Kuna msichana alikuwa ni mzimu, hasa alikuwa anajinafasi tu kwa kujua kuwa hakuna mtu yoyote yule ambaye anamuona. Sasa leo bwana alikuwa anatembea barabarani, kuna mwamba alikuwa anapita na gari lake, ila kufika pale akasimamisha na kuanza kumgongea honi. Alivyotoka akaanza kumlalamikia tu, wewe mbona unatembea barabarani hapo afu huoni kama kuna gari linakuja litakugonga? Sasa yule msichana akawa anashangaa kuwa huyu ananiona. Sasa baadaye bwana yule mchumba wake na yule mwamba akatoka pale na kuanza kumwambia unaongea na nani hapo? Ndipo yule msichana mzimu ambaye anaitwa Beti akamwambia kuwa mimi ni mzimu, hawezi akaniona. Akashangaa sana, akamuuliza kwa hiyo umuoni, huoni chochote hapa mbele? Yule mpenzi wake akamwambia mimi sioni chochote hapo mbele. Basi akabaki kushangaa tu pale. Sasa bwana yule mzimu baadaye ukayayuka. Yule mwamba akaanza kukimbia pale kwa sababu ndo mara yake ya kwanza kabisa anaona mzimu. Basi yule mpenzi wake akabaki tu kumwambia, baby unakimbia nini, unakimbia nini? Lakini akaamua tu achukue gari na kurudisha nyumbani. Sasa yule mwamba bwana anaitwa Sabalo. Yule kukimbia bwana kufika hadi nyumbani akakutana nao wamekaa katika sofa. Akataka kukimbia lakini akamwambia usikimbie sehemu yoyote ile. Haya bwana. Sasa mwamba akawa analia lia sana, si unajua tena mara ya kwanza kuona mzimu. Haya pale. Sasa mida baadaye bwana wakaanza kuongea. Yule mzimu bwana kuna kitu ulikopo unataka mwamba amsaidie kwa sababu ameweza kuona, basi ukataka kuna jambo lake amsaidie. Basi yule mwamba akawa anakataa sana, lakini mwisho wa siku akaamua kukubali. Basi akakubali pale na akaanza kumwambia kuwa yeye yule mzimu alikuwa na mpenzi wake. Hivyo basi na huyo mpenzi wake sasa hivi anaishi na mtu mwingine, na ukini huyo mtu anaishi naye anataka amwekee sumu. Kwa hiyo basi anataka amsaidie kwenda kumuokoa mpenzi wake, yaani iko chakula ambacho ataikewa sumu asikile. Sasa mwamba akawa anasema mimi siwezi nikafanya kazi za bure hadi unitumie miamala. Basi bibie bale akamwambia basi sawa na kutumia miamala. Akamtumia basi pale pesa. Basi baada ya kumtumia pale akamwambia kuwa kazi yake atamfanyia. Haya pale. Basi bibie akatoka tena pale. Sasa ile kutoka wakati yupo nje pale na yupo katika pita pita zake, yule mpenzi wake na yule mshikaji akamuita. Akamwambia wewe Beti, njoo hapa. Sasa yule mzimu akawa anashangaa, wewe unaniona kumbe? Akamuuliza wewe umewezaje kuniona? Ndipo akamwambia ukweli kuwa mimi mwenyewe ni mzimu. Ni mzimu, unawezaje kuishi na yule mwamba wakati wewe ni mzimu? Akasema mimi ni mzimu lakini nipo nusu mzimu nusu binadamu. Nilipata ajali mbaya sana, kwa hiyo mwili wangu hadi sasa hivi upo leba. Kwa hiyo sasa mimi ni nusu binadamu na nusu ni mzimu. Lakini akamwambia pale kuwa sitaki ukae karibu na uwe na mahusiano na mtu wangu. Akamwambia tu Beti kuwa mimi nataka nisaidie kuna kitu, lakini yule mpenzi wake akamkatalia kata kata kuwa sitaki uwe na mahusiano naye. Lakini pale pale bibi Beti akakubali na basi wakaanza kupigana mikwala tu pale. Mwisho wa siku bibi Beti akaondoka. Sasa bwana ile kuondoka bidaa baadaye bwana akaenda kwa Mwamba Sabalo ili mradi kuikamilisha ile mission kwa sababu Sabalo alishamwahidi kuwa ataifanya. Sasa ile mpenzi wake anaingia tu akaanza kumuuliza, anajifanya kama hamuoni vile mzimu, kumbe anamuona. Akaanza kumuuliza, vipi unaongea na nani? Hamna bwana, hamna bwana, kuna kitu nilikuwa naongea afu na stress kibao. Haya pale. Sasa bwana siku ndio ilikuwa siku ya kukamilisha mission. Sasa baadaye bwana mwamba akaondoka pale. Sasa ile kuondoka bwana anafika katika ile nyumba ambayo mission yetu inataka kufanyika pale, akamuona pale kuna msichana anaweka kitu katika chakula. Akasema yes, ndio hiki hiki. Basi baadaye bwana yule msichana alipompelekea pale mume wake chakula, akamfuata pale pale na kumwambia kuwa iko chakula usikile. Sasa yule akawa anashangaa, wewe unaongea kitu gani iko? Unaongea kitu gani kivipi wakati mimi nimekuja kukusaidia hapa? Nimekwambia iko chakula usikile, nishukuru mimi kwa sababu mimi ndio msaada wako. Na pale pale bwana yule mzimu ukatokea. Sasa akawa anashangaa tu, wewe umefikaje fikaje humu ndani na umewezaje wezaje kuja hadi humu ndani kuniambia vitu kama hivi? Akasema ndio hivyo, mimi nimekuja hapa kukusaidia maisha yako, iko chakula usikile. Sasa pale bwana yule mwanamke akathibitisha kwa kuna kitu alikuwa anakiweka, lakini ilikuwa ni chumvi. Basi pale pale ndo akaanza pale kuongea. Sasa dakika za mwisho bwana likamshuka, akasema mbona kama nimekosea nyumba. Akauliza nyumba yenu namba ngapi? Nyumba yetu sisi namba 15. Basi nikopo nataka nyumba namba 10. Basi akaambia basi ondoka hapa. Basi yule mwamba akatoka. Lakini yule mzimu ukabaki tu pale, akashangaa kile chakula na kula na kuwa ilikopo akijamwasili chochote kile. Kwa hiyo inamaanisha bwana mission ya kwanza huyu mwamba akafeli bwana. Sasa bwana baada ya kutoka pale bwana yule mzimu Beti ukaenda kukutana na mwenzie. Huyo mwenzie ambaye anaitwa X. Na huyo X bwana ana mission ambayo hajaikamilisha. Naye pia ni mzimu lakini kuna mission ambayo hajaikamilisha. Hivyo akawa anamuuliza Beti, nitawezaje kuikamilisha mission yangu kabla sijaenda kupumzika huko kwa amani huko? Akaambia kuna mtu hapa ana uwezo wa kuona mizimu, kwa hiyo nitakupeleka. Basi pale ikaishia vile. Basi mission bwana ya pili inaenda kufanyika hapo hapo mbeleni. Kuona kuomba tu uitazame movie hii full kabisa. Tuendelee na mission yetu ya pili.
Asa bwana, baada ya kuongea ongea pale, ndipo akaanza kumwambia kwa twende kwa huyo mtu. Basi akampeleka hadi kwa ule mtu. Asa Mwamba Sabala bwana, akati anafika anawaona tu wale, akaanza kukimbia, mama mama, akawa anawaogopa pale. Lakini ile kukimbia kimbia, unajua bwana, wale ni mizimu, akamtokea kwa mbele. Wakaanza kumwambia kwa kuna kitu nataka utusaidie. Kitu gani iko? Mimi uliweza kunisaidia lakini japokuwa hujakamilisha, lakini hapa huyu mwanangu hapa rafiki yangu kuna kitu nataka umsaidie. Niambie. Huyu hapa huyu akaanza kumhadisia sasa kuwa mimi nimefariki, lakini nilikuwa na pesa sana. Hivyo basi nimemwacha ndugu yangu ambaye anaishi katika maisha ya kimaskini kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba ukasaidie kwenda kumwambia kuwa mahali fulani hivi akienda atazikuta pesa nyingi sana na ataweza kuishi maisha yake vizuri. Basi akasema kwa sababu hiyo mission yako inaonekana ni ya pesa na mwenyewe siwezi nikafanya bila pesa. Basi akamtumia pale miamala, mwamba akakubali. Basi akafika hadi katika ile nyumba ambayo anaenda anaishi huyo mwamba. Sasa akafika pale akagonga, kuingia ndani bwana, mwamba akachukua kisu. Kaona we unakuja kufanya nini? Unakuja kuniteka nini? Mshikaji akaanza kukimbia muoga. Basi akakimbia pale. Sasa ile kufika mbele akawa anasema mimi kazi yangu siwezi nikaifanya tena hiyo kazi yenu, maana hiyo kazi yenu ni ya kifo. Akasema hamna bwana, usichukie, kazi utaifanya vizuri na mazingira hela utapata, au sio? Ndo kama hivyo. Sasa bwana mwamba akawa anakataa kabisa, hataki kufanya ile kazi, lakini akawa anamlazimisha. Sasa bwana, mida baadaye bwana huyu mwamba akawa akakutana na mtu wake. Alipokutana sana mtu wake akaanza kuongea naye, mbona baby kipindi hiki sikuoni sana na kuona tu kipindi hiki sikuelewi elewi. Akasema hamna bwana, kuna majukumu kadhaa hivi ndio yananifanya hivi. Lakini sasa yule bibi Beti akamwambia yule pale, si unamuona yule pale naye ni mzimu, kwa anatuona. Sasa ex akawa anasema hawezi akatuona. Basi akafika pale na akaanza kujichezesha chezesha pale kuonekana kama amuone, akasema si unaona hatuoni yule pale. Sasa bwana yule bibie bwana yule mpenzi wake na sababu yule kutoka akawa kama anamtishia fulani, kumbe anatuona. Anatuona. Sasa bwana ndipo akasema sikia sasa, ukitaka kuikamilisha hiyo mission kuna kitu itabidi tufanye. Kitu gani? Sasa hivi nataka ufanyaje? Twende katika ile sehemu uloficha pesa zangu, ukazichukue zile pesa na uende pale ukampe, au uziweke tu pale nje, akitoka tu alione lile begi na alifungue apate pesa. Akamwambia basi sawa. Basi wakaenda hadi sehemu ambazo pesa alizifichaga yule ex. Wakafika hadi pale wakakuta kweli begi la pesa alipo. Akalichukua akafika hadi kwenye lile geti, akaanza kugonga. Kugonga pale, akasema haya sasa. Akatoka kacha mzigo wa pesa pale pale, akaanza kuongea naye. Haya pale. Sasa hapa akija hapa atachukua na mimi kazi yenu itakuwa imeisha, na mimi miamala yangu mnanitumia tena kwa sababu hii kazi ni kubwa sana. Sasa bwana akata anaongea na huku pale pembeni kulikuwepo kuna chizi. Si ndio akapita bwana na begi la hela. Akalichukua begi la hela pale akaondoka nalo. Kisanga chengine unaona ishakuwa mkoso wa pili. Sasa sijui hapo utaendelea vipi tena. Sasa bwana, baada ya kumuona bwana yule mwizi pale amekaa zake tu pale, ilibidi sasa wamtafute. Wakaanza bwana kumtafuta, si ndio wakamuona sehemu amelala pale. Wakataka sasa kumchukulia lile begi, lakini mshikaji yule chizi yule alikokuwa hataki kabisa kuliachia lile begi. Ndipo akasema subiri utumie tekniki nyingine. Wale mizimu wakamwambia, wakampa pale mikate mikate pale ili bado aende kumzubaisha. Akafika hadi pale, wakaanza kumzubaisha pale na mikate, lakini katika ile mikate walimwekea kitu cha kulala, lakini yule chizi akaanza kukila, lakini kila kila halali hadi baadaye wakapitiwa na usingizi. Sasa bwana, ile kupitiwa na usingizi, katika mitaa hiyo kulikuwa kuna gari, hilo gari lilikuwa linapita kila siku, yani lilikuwa linatafuta wale machizo ambao wanaokimbia kimbia wale, wanachukua wanawarudisha. Sasa bwana, hiyo siku ile gari lilivyopita bwana, wakamuona pale, kuna chizi pale. Wakaenda pale wakamchukua pale, wakamuingiza ndani ya gari na lile begi lake ile. Sasa yule mwamba alikuwa amelala, ndipo ile mizimu ikamwamsha pale, akamwambia ikaondoka yule, kaingizwa katika gari. Basi ikashindikana bwana. Sasa lengo likawa nini bwana? Itabidi na yeye bwana ajifanye chizi. Ili mada kishapelekwa kule afanye mpango wa kulichukua ile begi. Ndipo pale naye akaanza kujifanya kama chizi pale, akavaa miguu yake pale ya kichizi chizi pale. Sasa ile gari bwana alipofika bwana siku ya pili likamuona yule mshikaji, naye akamchukua pale wakamuingiza hadi katika gari na kumpeleka kule. Kupeleka kule bwana, wakakutana pale, wakaanza kucheza cheza pale na wao. Wamecheza cheza pale, ndipo bwana ile mizimu ikamfuata, akamwambia sasa sikia, inabidi sasa ukamilishe mission, uende katika gari ukalichukua ile begi ili mradi tutoke nalo. Haya bwana, sasa mission ikaanza kwenda kulitafuta lile gari, akalitafuta ile kuchungulia kwenye kioo, wakaliona.
Ile kufungua kwenye kioo pale anashangaa dereva amelala. Ndipo pale akafungua pale mlango wa begi akaliona bwana lile begi. Begi la mela akaliona, begi hili hapa, akalichukua pale. Sasa bwana kulichukua bwana pale pale mizimu ikatokea. Akasema hebu tulifungue lina nini ndani? Kufungua ndani peupe. Inamaanisha bwana wale majamaa bwana hela zote bwana ameshazila. Na hii mission bwana haijakamilika bwana. Basi huyu mwamba mission zote alizopewa amefeli bwana. Basi nakuomba tu ubonyeze kialama cha kusubscribe kwa sababu movie hapa mwendelezo wake bado hawajautoa. Kwa hiyo akiutoa nitakuletea. Asante sana kwa kuendelea kunisikiliza.